Wakati wimbi la kuwanyima haki za kibinadamu kwa kuwaficha ndani watu wenye mahitaji maalum hasa watoto likitajwa kushamiri katika jamii, serikali imewataka wazazi kutojihusisha na vitendo hivyo kwa kuwa ni ukiukwaji wa kisheria wa haki za binadamu. Katika makabidhiano ya msaada wa fimbo kwa watu wenye uono hafifu na baiskeli za viti mwendo 70 kwa watu wenye mahitaji maalum, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amesema yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo hivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Swala la wenzetu wenye ulemavu si swala la kulikasirikia, usilione. Kuna watu, na nimelisema juzi wakati wa shughuli ya watu wenye ulemavu wa macho, kuna watu tunawanyanyapaa watu wenye ulemavu. Ujue, na mimi nawaambia kila siku, ujue ukimwona vile, ujue kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelificha kwake ambalo ni kipaji maalum.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza Furaha Matondo aliyetoa msaada huo kuashiria upendo na matendo mema ya huruma, amesema ameamua kutoa vifaa hivyo baada ya kuguswa na mahitaji ya makundi hayo, lakini pia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025.
Tusiwaone kwamba eti ni walemavu tukawanyanyapaa. Wana akili sana, wanasaidia sana jamii zetu. Mimi niombe tu wazazi wenzangu walioko majumbani, walioko wapi, tushikamane. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepambana mpaka amekaa nao, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni wafuasi wa Mheshimiwa Rais, kwa nini tusitekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Baada ya msaada huo kukabidhiwa, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima akatumia wasaa huo pia kuionya jamii kujiepusha na vitendo vya ulawiti wa wanafunzi na ubakaji, huku akiwataka baadhi ya wamiliki wa shule za awali na msingi kukomesha vitendo hivyo.
Wewe huzai mtoto wako unamweka miezi 9 tumboni ili jamaa lije bazazi lije kumlawiti akifika miaka 10. Tuambieni, hili jiji kubwa tunahemewa saa nyingine na vifaa, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini mniambie bwana, kuna jamaa jambo 1 2 3 4 5, uone vurumai tutakalofanya. Wengine wanafanya, angalia basi, eti yo nikikiharibu kitoto cha kike cha miaka 4 5 hakijaguswa nitapata utajiri. Wewe uliandikia utajiri kwa kuniharibia mtoto wangu mimi?
Sisi kama wananchi, linapotokea lazima tutoe ushirikiano, tuwabaini na tutoe taarifa ili tulinde kizazi chetu, maana hiyo ni dhambi, hiyo ni laana kubwa sana. Kwa hiyo lazima sisi tusikae kimya tunapoona tunashuku.
Mkuu huyo wa mkoa amelazimika kukemea vitendo hivyo kufuatia kuripotiwa matukio kadhaa yanayohusisha vitendo hivyo katika jamii, hasa kwa wanafunzi wanaosoma kwenye baadhi ya shule za msingi na awali. Hii ni Jembe FM.